Kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri wa Madini Doto Biteko, baada ya kugundua hayo waliyogundua, mwenyewe amesema hayo ni mazongezonge. Sasa wizara imechukua hatua gani?
Ndugu wanahabari, baada ya kugundua udhaifu huo ambao unatokana na kushindwa kutimiza matakwa ya sheria, tumeamua yafuatayo. Kwanza, kwa kuwa leseni za utafiti PL 110 na leseni za uchimbaji wa kati 52 zilikuwa tayari zimeshapewa hati za makosa. Kwa hiyo naiagiza Tume ya Madini, mwenyekiti yuko hapa, watendaji wake wako hapa, leseni zote zilizopewa default notice au hati za makosa kuanzia miaka ya nyuma yote ile, leseni hizo zifutwe mara moja na ziondolewe kwenye mfumo wetu wa leseni ndani ya siku 7, na ziandikiwe madai mara moja ya kulipa hizo fedha, kwa sababu hizo fedha ni za serikali, na wakishindwa kulipa hatua stahiki za kisheria zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani. Mbili, naiagiza Tume ya Madini kuziandikia hati za makosa leseni zote zinazodaiwa 18,341 ili zilipe madeni yake, zile ambazo nimewambia zinadaiwa zaidi ya bilioni 100 na kitu. Ziandikiwe hati ya makosa walipe madeni hayo ndani ya siku 30. Na wakishindwa kulipa madeni hayo, leseni hizo zote zifutwe na ziondolewe kwenye mfumo na wahusika wapelekewe madai na hatua stahiki zichukuliwe. Naiagiza vile vile Tume ya Madini kufuta leseni zote za utafiti ambazo zipo hai na hazina madeni, lakini toka zitolewe imepita miezi 3 bila kuanza kukusanya vifaa stahiki kwa ajili ya utafiti, au imepita miezi 6 bila kuanza kufanya utafiti, kwani ni kinyume cha sheria kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza. Na kuagiza katibu mkuu na mwenyekiti wa tume, wale wote waliohusika kutoa leseni kwenye maeneo ambayo yako demarcated wasimamishwe kazi mara moja. Kumekuwa na tabia vile vile ya wachimbaji wadogo kujenga mitambo ya kuchenjua dhahabu, yani vat leaching and elution plants, bila kufuata taratibu. Hadi kufikia mwaka 2019, mwaka huu yani Februari, mitambo takriban 639 haina leseni, na hivyo kusababisha serikali kukosa jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 760 ambazo ni ada tu ya application pamoja na ada ya mwaka. Na iagiza Tume ya Madini kuhakikisha kuwa mitambo yote ya uchenjuaji inapatiwa leseni ndani ya siku 30. Mitambo ambayo itakuwa haijapata leseni ndani ya kipindi hicho na ndani ya muda ninaouelekeza hapa isiruhusiwe kufanya kazi, ifungwe, isimamishwe na wahusika wote wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Naiagiza Tume ya Madini kwa kushirikiana na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote kuhakikisha kwamba elution plants zote zinajengwa eneo moja, na zoezi hilo mshirikiane na waheshimiwa wakuu wa mikoa, na mimi nitamwandikia waziri wa TAMISEMI ili zoezi hili likamilike ndani ya miezi 3.